Unajua kuna vitu vingine wanajitaga mimi ni munyama. Mimi ni munyama ni ndo nini sasa? Mimi ni munyama ndo nini? Mimi nakwambia na kuhakikishia, narudia tena, Tabora atampiga Simba. Tabora atamfunga nani? Tena vizuri pasipokuwa na vikwazo.
Pengine
Otherwise tuwekane ukweli. Hawa ndugu zetu ni watu wa kutegemea marefari.
Wenyewe wanasema wanakuwa wanakamiwa sana kwenye mechi zao nyingi, watu wanaahidiwa.
Brother, ipo hivi. Umesikia? Hawa ndugu zetu kuna wakati wanasema ni Malalamiko FC.
Malalamiko.
Malalamiko FC. Kwa nini nasema pia sometime ni Malalamiko FC? Sisi tukicheza game zetu, umenielewa? Tukicheza wanasema kwa sababu tumewadhamini. Tukiwafunga tumewadhamini. Ila sisi tukiwafunga wao wanatengeneza timu.
Wana vichaka vingi.
Umenielewa? Wanatengeneza Sasa tulivyopigwa na Azam na Tabora, hawa hawajadhaminiwa.
timu.
Ndio maana wamefanyaje?
Wamepoteza.
Wamepoteza. Tukamwambia haina shida. Haina shida. Sasa mzunguko umefika. Na wakati wao kwa mpira huu ninauangalia mimi. Kwa mpira huu wanaocheza, hii unga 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 mwana. Hii unga unga mwana hii. Amini nakwambia, Tabora ni timu moja nzuri sana.
Mbio zao zinaenda kuisha.
Gaza, mimi nakuhakikishia, naomba mnielewe tena, naomba mnielewe tena kwamba hiyo game Simba anaenda kupoteza. Na ndo hapo wakishapoteza. Umenielewa? Wakishapoteza na Tabora ndo anguko lao linaanza rasmi.
Hapo basi.
Sasa basi. Sasa Sasa hawataendelea kuwa na jeuri tena.
basi.
Nafasi yao waliokuwa wanajivunia kwamba wanaongoza ligi kwa pointi moja, biashara inakuwa
imeisha.
Sasa wataanza. Brother, mimi naomba hii clip itunze vizuri sana. Baada ya tarehe 2.
Tarehe 2.
Baada Yanga anaanza kukanglua sasa, kila mtu anayekuja gusa achia, imeanza kuleta madhara ipasavyo.
tarehe 2.
Imeanza kuleta madhara ipasavyo. Ndio utaanza kusikia, oh, GSM kwa nini anadhamini timu 8 kwenye ligi moja? Oh, GSM anaonga tena timu, GSM anaenda kuongea na viongozi wa hizo timu husika. Yataanza maneno hayo. Wakati huo sasa.
Sasa hivi wametulia sasa hivi.
Sasa hivi si wana pointi moja. Wana kelele zao sasa hivi, kila ukimuuliza naongoza ligi. Kila ukimuuliza naongoza ligi. Kila ukimuuliza naongoza ligi. Sasa anguko likishawafika, GSM anaharibu ligi. GSM anawekeza kwenye timu 8. Hizo Yanga mkipiga hesabu. Sasa ukija kujiuliza, tunaenda kukutana nao mwezi wa 3. Tukishawabonya wao, tuwaulize tena. Wewe ulisema GSM amewekeza kwenye timu 8 na zote timu 8 anapata matokeo. Je, wewe upo kwenye timu ngapi?
Au na wewe ni mmoja wao?
Wewe muulize upo kwenye timu ngapi? Utasikia unajua ubora wetu na wao haufanani. Milio hiyo. Milio imeanza. Mimi nawaambiaga kila siku, hawa ndugu zetu kwenye mpira bado. Hawa ndugu zetu bado. Hawa ni unga unga mwana. Ila tu kwamba Mungu naye akiwapa bahati yani. Yaani tuseme kipofu kapewa bahati ya kuona. Aisee, unayeona unapata taabu.
Yeye ndio anajikuta mjuaji.
Mimi nishawaambiaga kitu kimoja, tatizo lenu waandishi pia huwa hamuhifadhi hivi vitu. Unajua Simba huwezi kumtofautisha na mwanamke akili zake. Mwanamke ukimnyanyua, umenielewa, ukamweka hapa begani, Umembeba, yani umemweka hapa begani hapa, ukamwambia, anaanza kuuliza ile gorofa unaliona?
Ukambeba.
Ukamwambia sijaliona. Na wewe bwana, haya ile nani pikipiki umeiona? Sijaiona. Yaani shida yako wewe ndio mpumbavu pumbavu. Anasahau kwamba huyu naye mwambia yeye amenibeba, niko juu yake. Mimi na uwezo wa kuona vitu vya mbali Kuliko yeye.
kuliko yeye.
Kwa hiyo huyu bado mimi amenipa uwezo wa kuona mbali kwa sababu ya kupitia huyu. Yeye uwezo huo hao, muda wa kufikiria hayo mambo hana. Ndio maana mimi nawaambiaga Simba na akili ya mwanamke zinafanana.
Wanafanana kabisa.
Yani light, yani wako hakuna tofauti. Ndio maana ukiangalia bro, Sijui nakupeleka kidogo mbali.
Nipeleke tu mbali.
Umenielewa? Nakupeleka kidogo mbali. Uwezekano ukanielewa au usinielewe kwa jambo moja. Umeona kwamba sasa hivi wanakoendelea huko wa pili hawa Makolo FC.
Upande wa pili.
Si wanaendelea huko shirikisho?
Wapo wanatuwakilisha.
Sasa mimi nawaambia ile sio kombe ambalo la kupiga kelele. Umenielewa? Sio kombe la kupiga Hata mimi wakati nacheza huko sikupiga kelele.
kelele. Kimya kimya.
Nilienda kimya kimya mpaka nikafika finali. Kimya kimya kwa sababu nilikuwa najua lile ni hapa Tanzania na Zanzibar tuna kombe gani?
Kombe la Muungano moja.
la Muungano, blaza. Umenielewa? Lile ni kombe la Muungano. Mimi binafsi huwa nawaambia kabisa, lile ni kombe la nini?
Muungano.
Kwa nini la Muungano? Mbona muulizi?
Kwa nini sasa?
Mbona muulizi? Blaza. Lile kombe kulikuwepo na kombe la washindi na kombe la Abiola CAF Cup ambazo zilikuja kuungana 2004. Umenielewa?
Nakuelewa.
2000 na ngapi?
Na 4 ndio zimeungana.
Yale makombe. Maana ni yale ili kombe la shirikisho ni muunganiko wa makombe haya Muunganiko wa makombe haya Klabu bingwa halina muunganiko hata kidogo.
mawili. mawili. Limejitenga.
Toka 64 nawapa faida hiyo. Na muwape wa Tanzania waweze kuelewa. Klabu bingwa ni kutoka 64, ni kombe la wanaume wanaojua mpira toka 60.
64.
Umenielewa?
Kuelewa.
Ila ili la wao, umenielewa? Lilianzishwa mwaka 75, alafu likaja jingine likaanzishwa 92. Likaja haya makombe yote mawili yakaja akavunjwa mwaka gani? 2004 kufanya kuungana. Moja lilikufa 2003, lingine 2004, ndo wakaja sasa wakasema hili linatakiwa liungane liwe kombe hili Kwa hiyo hilo ni kombe la nini?
moja. La Muungano kama Zanzibar.
Umenielewa? Kama wewe unashiriki hili shirikisho, hauna tofauti na kushiriki nini? Kombe la Muungano kule Zanzibar.
Kwa hiyo hawa ni sawa tuna namna ndege.
Sisi ndio maana nasema sisi zamani kwamba huko unajua zamani kulikuwa na makombe haya Ndio maana naomba naeleza kidogo, yani Watanzania waelewe.
matatu.
Unajua kuna wakati unapiga pe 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 pe, alafu hata mpira hata historia hujui. Kulikuwa na makombe matatu ambayo klabu bingwa ambayo sisi Yanga tumetoka. Lilikuwepo na kombe la washindi na kombe la Abiola CAF Cup. Abiola CAF
Hiyo
ambayo sasa ndo unaikuta hawa ndugu zetu wanaendelea piga kelele, oh si tuko CAF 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 ya nani? Na ndio hiyo anapigia kelele kwamba mpaka 93 tulicheza fainali. Mlicheza fainali gani?
Ya kombe lipi?
La kombe lipi? Abiola CAF Cup ndio unapiga kelele kwa wenzio? 93 kombe la washindi ambalo lilikuwa linatoa kutoka sisi Tanzania tulikuwa na mwaka 92 hiyo. Umenielewa? 92 93 tulikuwa na Nyerere Cup, tuna na CCM Cup. Umenielewa? Ambapo sasa ukishinda kwenye haya makombe nani kama tuite kama bodi ya ligi nakwambia sasa wewe ukawakilisha. Tulikuwa na Nyerere Cup, CCM Cup na Muungano. Umenielewa? Washindi wa haya makombe, kombe aliyoenda kwenye Muungano unaenda klabu bingwa. Kombe la Nyerere ulikuwa unaenda huko kwenye washindi, kombe la washindi. CCM ndo Abiola Cup ndo ambapo ndugu yetu alienda huko.
Okay.
Umenielewa? Yeah. Watu wana hey, na mimi nilifika we kihistoria aliyefika fainali baada ya kuungana haya makombe. Yaani mtu wa kwanza tuseme kucheza Muungano na kulifanikisha kwamba kuitangaza Tanzania kwamba na sisi tumo ni Yanga.
Okay, basi tumalize na hili swala moja la mwisho. Young Africans kana kwamba gusa achia mnairejesha sasa kwenye ligi. Tumalize kwa uchache zaidi.
Kwanza sio kwenye ligi tu peke yake. Kesho tunaenda kufanya mazoezi na wale ndugu zetu wa Pamba na wa kutoka Mwanza, Mwanza ambao ni, nafikiri ni tawi tuseme. Umenielewa? Kama mkubwa wake alishakula kichapo, yeye ana nani abakie. Kwa hiyo lazima tumburuze kama kawaida. Yule tunaenda kesho kumwambia wewe ndiye kupambana na championship huko huko CRDB Federation, tuachie sisi tunayojua mpira. Na kwa sababu mpango wetu na plani zetu kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunatetea kombe la ligi kuu NBC na kutetea pia ushindi wetu wa mara ya 4 tena.
Kwenye CRDB Federation. Hawa ndugu zetu tunawaambia tutakuwa tunawaita tu kwenda kuwakilisha. Utakuwa tunakuchagulia kwa kwenda kuwakilisha. Aidha uende kwenye kombe la muungano ambalo linaitwa shirikisho, au tukuite kwenye klabu bingwa kwa wanaume. Najua kwa wanaume yeye hawezi. Umenielewa? Kwa wanaume hawezi. Ila tutakachomwambia kwamba sasa hivi akija kwamba tunamwambia tunakupa uwakilishi mojawapo, ila nidhamu iwepo. Hatutaki kwamba ukitoka unavyoenda nje za nje unaanza kuleta mambo yako ya ajabu ajabu. Kama hivi sasa hivi, umenielewa? Tumempa uwakilishi kwenye shirikisho, alikuwa si nafasi ya tatu. Kwani uongo? Si alikuwa nafasi ya tatu? Tukamwalika kwamba nenda kashiriki kwenye shirikisho, kwenye kombe la muungano tunaita, sawa? Umenielewa? Kombe la muungano ambalo liliungana toka 2004. Nenda huko kawakilishe. Lakini yeye ameenda kuitia dosari na kuichafua sifa ya Tanzania kwamba tunajua kung'oa viti. Wakati sisi tunahubiri amani kila siku, wao wanaenda kutangaza kung'oa viti. Sasa huku sio sisi wa Tanzania tumezoea amani. Na kila siku kamanda wetu Mlilo anahubiri masuala nini ya amani. Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais wa nchi hii Mama Samia anahubiri nini? Vyombo vyote vya dini unakuta vinahubiri nini? Amani. Sasa lakini wao wanaenda against. Tafadhali tunachowashauri waache uhuni uhuni. Haya ni mambo ya kuwa serious. Unavyopewa mwaliko basi kafanye mwaliko vizuri. Kwa mfano siku ya leo umemwona Ally Kamwe leo amealikwa, sio leo, amealikwa, amepewa mwaliko special na CAF kwenda kuchezesha nini? Draw Morocco ya AFCON. Umenielewa? Lakini yule ndugu yetu kwa nini wameshindwa kumshirikisha? Na yes, amecheza robo finali mara sita, hii awamu ya sita. Kwa nini asingemuona kama amekuwa matured? Ila wakajua huyu bado yuko kwenye akili za kitoto. Anaweza kaenda kule akamwambia fanya hivi, yeye akafanya vitu vingine. Taifa likaingia kwenye hasara.
Akachekesha.
Hey, ndugu yetu yule, ndio maana nakwambia, mimi nilishawahi kwambia siku moja kwamba upande wa pili wana stress sana. Wana stress vibaya mno na tena sio kidogo. Na ndio maana kwamba wanafika sehemu wanaanza kutafuta watu ambao wanajua kuchekesha ili waweze kwenda kubadilisha watu kutoka kwenye stress waweze kuamka kwamba wajue kwamba kuna furaha hapa duniani. Na ndio maana kuna ukimwangalia kuanzia mwenyekiti wao, umenielewa? Mimi naomba niweke wazi, tusianze kuficha ficha maneno. Naomba hizi clip tena muwape wa Tanzania wazijue. Kuanzia mwenyekiti wao Mangungu, muangalie akili zake. Aliita ile kombe la wanawake na leo ndio yuko kuwakilisha huko. Leo anashindwa hata ukimhoja anashindwa hata cha kujibu. Umenielewa? Leo huyu huyu ambaye leo ameulizwa majuzi kati, nimeona interview yake. Anasema kwa nini amechukuliwa Ally Kamwe hujaenda wewe? Akasema kwa sababu Ally Kamwe hana nini? Hana kazi. Yeye yuko busy na nini? Yeye na kuhusika kwa arrange timu anahusiana nini? Yeye ni kocha. Yeye yupo kwenye benchi la ufundi. Zaidi ya kuisemea tu klabu. Umenielewa? Zaidi ya kuchekesha chekesha pia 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 maneno yake yale sijui nini, utafikiri ndege fulani hivi anavuna mpunga huko. Umenielewa? Ilitakiwa alikwe, lakini kwa kuwa aliona kabisa hawa jamaa kama ametoka hatuwezi kuzungumza naye vitu vya msingi kwa sababu juzi kati tu ametoka kufungiwa adhabu. Kwa hiyo tukimleta huku tukimwambia hebu zungumza kitu chochote kuhusiana na mpira wa Afrika, anaweza akasema tunaombeni tupunguziwe adhabu, namna kulipa ile adhabu ya nini ya kung'oaji viti. Umenielewa? Hamna kitu kingine ambacho angeweza kukizungumza kule. Lakini Ally Kamwe ameenda kumchukua kwamba bwana Ally Kamwe njoo huku uweze kutusaidia kupanga draw. Mwisho wa siku akimuuliza unazungumziaje kuhusiana na mpira wa Afrika, ana uwezo wa kulizungumza soka. Umenielewa? Ikawa ni faida kwa Afrika, umenielewa? Ikawa faida kwa Watanzania. Na ndio maana wamechukua mtu ambaye anajua kabisa na akili. Hata ukimsimamisha Ally Kamwe hapo, ukimsimamisha na Ahmed Ally, utajua kabisa kuna comedy na kuna mtu wa mpira. Umenielewa? Fakti zake atakazoongea yule ukimwambia kweli, mimi niseme uwazi. Ukimchukua Ally Kamwe ukimwambia chekeshe, Ally Kamwe yeye hajui. Ile ukimchukua hajui. Ile ukimwambia masuala ya football kabisa utaondoka na kitu ambacho utaenda hata kukifanyia kazi na unaweza kaonekana kiongozi wa nini? Wa football. Lakini ukimchukua huyu ndugu yetu bwana, ukimwambia azungumze mambo ya football, hapo utakuwa umemtoa kwenye reli. Ile ukimwambia achekeshe, hapo ndio umeingia kwenye soko lenyewe. Umenielewa? Naweza nikasema ile ni soko la comedy. Kama mimi nawaambia kabisa. Leo hii naweza nikatumia hii fursa pia kumwombea nafasi. Watu baki kama wanaweza kumuona hii comedy inaweza ikawafaa kuendeleza, basi wanaomba wamchukue. Lakini pia stand up comedy kama wanaweza kumuona huyu jamaa wamchukue wakamtumie, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye anafaa sana kwenye comedy. Lakini pia kuna comedy nyingi na nyingi na nyingi ambazo sijazitaja hapa, sawa?
Lakini nasemeni ukweli na uhalisia. Umenielewa? Kitengo pekee kama unanisikia Koi Mzungu. Koi Mzungu, mchukue huyu hapa kwenye Cheka Plus, atatufaa. Kwa sababu ni mtu ambaye anajua kuchekesha na atatufaa kuchekesha, na kwa sababu Watanzania sasa hivi tunapitia stress za kuhakikisha hilo deni milioni 100 na ngapi?
100.
Milioni 101 walizopewa na CAF lihakikisho linalipwa na tunaondoka kwenye fedheha Za aibu kwamba sisi tunang'oa viti na sio watu wa amani tena.
Za aibu.
Naomba wamtumie huyu jamaa, anaweza kawafaa sana. Lakini kwenye swala la football wamwachie Ally Kamwe.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.